Sijui kama umeiona ofisi mpya ya JAPHET ZABRON, mwimbaji pia mtunzi wa nyimbo kwenye kikundi cha Zabron Singers. Ofisi yake yenyewe inafahamika kama UNIQ BARBERSHOP. Sasa nataka nikupitishie alichokisema kwenye peji yake. Amesema hivi: tangazo, UNIQ BARBERSHOP, masaa 24 Kahama. Ukweli ni kwamba hapa ndipo ofisini kwangu at UNIQ BARBERSHOP. Akaweka emoji mbili ya kucheka, lakini pia nyingine ya kusema thank you. Leo ni siku ambayo nimeona ni vyema nikujuze habari ya ofisi yangu ili unisaidie kufanya mambo mawili ya upendo. Jambo la kwanza, unisapoti kwa kufollow account hii ya biashara ambayo ni yangu, na ikibidi share kwa nguvu sana ili kunionesha upendo kama familia, shabiki na ndugu yangu kabisa. Kindly follow UNIQ BARBERSHOP. Jambo la pili amesema JAPHET ZABRON ni kwamba kama unaishi Kahama au unatazamia kutembelea Kahama, usiache kupita ofisini kwangu ili kusapoti, lakini pia kupata kutuma bora. Nadhani alikuwa anamaanisha huduma bora nzuri tofauti na za kisasa kabisa. Kwenda chini akasema UNIQ BARBERSHOP masaa 24 Kahama. Ofisi ipo Kahama Town, Isaka Road, karibu na Social Club. Huduma ni masaa 24. Akamalizia akisema kwamba usiku na mchana. Hakukoma hapo, akasema na akaeka emoji ya fire, lakini pia nyingine ya kucheka. Hata Kibo Melodies, Kibonge wa Yesu, ati Kibonge wa Yesu alipotembelea Kahama alichagua kupita UNIQ BARBERSHOP masaa 24 Kahama. Asanteni na Mungu awabariki nyote. Amen. Lakini huwa kama mwana Yonah Report, kitu mimi huwa napenda sana kukifuatilia, napenda sana kukipitia ni baadhi ya comments za mashabiki. Comments ambazo zimetolewa na mashabiki wa mtu. Kama sasa hapa, komenta wa kwanza anafahamika kama Rovic Paul. Amesema kwamba God bless you bro. Mwingine ni Mgoi Joyce. Ameweka makopa ya upendo matatu kisha akaandika kwa kusema congratulations. Akaeka emoji mbili za kumcongratulate ama kupiga makofi. Pia mwingine anafahamika kama Vivian Ahona. Amesema endelea kujituma kabisa ndugu. Mwingine Godwin Chepkech akaeka emoji tatu kama njia moja ya kuonyesha mapenzi kwa JAPHET ZABRON. Huwa duniani wanasema kwamba hamna mtu ambaye yupo limited kwa kufanya jambo au kitu fulani. You can do it. Yes, you can do it. Kama nani amefanya, hata wewe utafanya. Tujitume.